Yes, mambo vipi? Karibu tena bana. Hii ni RodLine na leo nitakuonyesha ni jinsi gani ya kuupload au kupublish online Laravel project, okay? Uko na Laravel project ambayo umeitengeneza wewe mwenyewe au umenunua kutoka kwenye CodeCanyon. Okay? CodeCanyon nadhani watu wengi watakuwa mnaifahamu. Ambao hawaifahamu ni platform ambayo inatumika kudistribute softwares pamoja na applications ambazo ziko tayari zimetengenezwa. For instance, unahitaji PHP script yoyote ambayo unaitaka ambazo ziko hapa, unaweza ukatembelea hapa ukanunua hapa, umeona, ukanunua script ambayo unaitaka wewe, then baada ya hapo utai-upload. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa updates, na sasa hivi projects nyingi zina run kwa kutumia Laravel. Kama watu wametengeneza kwa kutumia PHP, asilimia kubwa utakuta ni Laravel project. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi gani tutapublish Laravel project into the live server ili watu wengine waweze kuona. Iwe website, iwe software yoyote ambayo inakuwa powered na Laravel, nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ya kuipush online ili iweze kuonekana kwa watu wengine, yani kuihost tuseme kwa lugha rahisi. Nitatumia RodLine Hosting kwa ajili ya kufanya hiyo hosting. Unaweza kama uko interested, unaweza ukatembelea RodLine Hosting ukaona plani zetu ambazo zipo kuanzia GB 30, business email, unlimited bandwidth. Unaweza ukaja ukanunua hata hii 75,000, inafaa vizuri pia kwa kuhost Laravel projects. Lakini pia kama utaenda extra mile, unaweza kutumia hii hapa business cloud plan ambayo ni 125,000 kwa mwaka mzima. Okay, so let's get started. First of all, kama it's your first time to visit RodLine Hosting, what you are going to do ni kwamba utachagua plan yako, then utakuja uta click, utaweka order. Kwa hiyo utabonyeza buy now hapa, then utabonyeza hapa, utachagua domain yako. Kama domain unayo tayari, unaweza ukaja hapa ukaiandika, then domain yako ukaiandika hapa, then ukabonyeza use. Lakini kama hauna, utanunua hapa domain, then itakuletea hapa, utaandika checkout, then utajaza hizi taarifa, then utalipa kwa kutumia M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money automatic kupitia hapa, basi utapata account. Lakini sasa ukishakuwa mteja wa RodLine Hosting sasa, unachokifanya unabonyeza sehemu ya client area hapa, unakuja hapa una login, umeona, kwa kutumia email na password ambazo uli create wewe. So in this case mimi nimetengeneza hizo, so nita click login, nita login kwenye dashboard yangu ya client area hapa, ambapo ukifika hapa sasa utakuta service ambazo umezilipia. For example, sasa hivi tuna one hosting lakini pia tuna one domain, okay? Then ukifika hapa ukaona one hosting, one domain, kuna sehemu ya open ticket hapa. Kama utakuwa unahitaji msaada unaweza ukaclick hapa ukawasiliana na RodLine Hosting direct. Lakini pia kuna link ambayo ni hii hapa. Hii link kwa ajili ya kulogin kwenye Cpanel, umeona hii hapa. So una click hii login to Cpanel ili uweze kuingia kwenye Cpanel sasa files kwa ajili ya kuhost website yako. So kuna files tofauti tofauti, kuna vitu tofauti tofauti. Kama ni mara yako ya kwanza unaweza kuona ni mambo ni mengi, lakini sio magumu, unaweza ukaangalia hivyo. Kwa mfano hii ya billing utajikuta hautaitumia, kwa hiyo unaweza ukaiminimize hivi, ambayo utatumia sana ni sehemu ya files pamoja na databases hapa. Sasa kama unakuwa na domain yako tayari inakuwa rahisi. Lakini kwangu mimi ninatumia subdomain kwa sababu domain ambayo ni main hii hapa ipo na website, kwa sababu kuifuta, na hii website ipo hapa, tunakuwa tunauza baadhi ya vitu tofauti tofauti, lakini sometimes tunakuwa na PHP scripts ambazo ni za Laravel kama unavyoweza kuona. Kwa unaweza ukatembelea ukapata hapa pia, okay? Yeah, so that's how it is. Sasa mimi nita create subdomain, okay? So nitakuja hapa, nita create subdomain ambayo tutaitumia kuhost hii Laravel project yetu. Okay. Yeah, sasa zipo subdomain tofauti tofauti. Ngoja tuangalie hii ya movies. Tunaweza kutumia hata hii. Ngoja tutumie hii subdomain ya movies hii. Sita itengeneza nyingine. Tutumie hii ya movies.rodline.shop. Yeah. Sasa ukishafika hapa sasa umeshapata domain yako. Kwa wale ambao utakuwa ni mpya, utakuwa na domain yako. Kama una domain yako, utakuja sehemu ya files hapa, kuna hii file manager, umeona file manager. Uta click file manager, okay? Then itakuletea files tofauti tofauti. Bahati nzuri au bahati mbaya, mimi nina baadhi ya files nimeshazihost, lakini Kama ni mara yako ya kwanza hautakuta files nyingi hapa. Then kama domain yako ndo iliyopo tu, hamna domain nyingine, utakachokifanya utakliki, utatembelea hii public HTML hii hapa, ndo hii utatumia kwa upload file zako. Okay? Yep. Sasa public HTML ndo utatumia kwa upload file zako hii. Kwa kama ukidouble tap utakuta hamna kitu. Bahati nzuri au bahati mbaya mimi nina website tayari. Sasa hii website ya hii hapa ndo faili zake hizi hapa. Sasa ukitengeneza subdomain, sasa ile subdomain itakuwa inaappear, ngoja tubonyeze turudi home hapa. Yeah, ile subdomain itakuwa inaappear hapa. For example, hapa tunaona hii subdomain ya movies.online.shop. Hii ndio subdomain ambayo tutaitumia, okay, kutengeneza hivyo, kutengeneza website yetu. Sasa unaona kwamba sasa hivi kuna files mbili ambazo ni default, so nitaziselect, nitazifuta kwa sababu inabidi directory yetu iwe empty tukija kuanza kufanya hosting. Okay? Yeah. Sasa ukishafika hapa, ngoja nirudie tena. Ukifika kwenye hosting yako, ukaja sehemu ya file manager, utatafuta file manager ambayo inapatikana kwenye files. Sometimes inakuwa imefungwa hivi, kwa hiyo usione hizo option. Unachokifanya unabonyeza hapa, inafunguka, then utabonyeza kwenye file manager hapa, then itakufungulia file manager. Kama unatumia domain yako, na mara yako ya kwanza kutumia, utatumia hapa kwenye public HTML. Lakini kama umetengeneza subdomain, kwa mfano mimi nimetengeneza subdomain, ile file au folder ambayo itaonekana endapo utaload subdomain yako, itakuwa inaonekana huku ikiwa pia na jina hilo la subdomain. Kwa mfano sisi tutatumia movies.rodline.shop. Okay? Kwa hiyo nadhani hapo tumeelewana. Sasa tukishafika hapa, haya mazingira ni mazuri hapa. Tutarudi sasa kwenye kompyuta yetu, tutafute hiyo Laravel project ambayo tunataka kuihost. For example, mimi ipo kwenye na my disk hapa. Okay? My disk hapa. Sasa hii hapa inaitwa Betternet 4. Kwa hiyo nitachukua hii Betternet 4 ndio nitaiweka kwenye, nitaiupload kwenye hosting. Lakini inabidi ufahamu kwamba kwenye server huwa tuna upload kitu kikiwa in form of zip. Kwa hiyo hii hauwezi kuupload hii folder hivi. Kwa ambacho unakifanya, uta right click then utabonyeza compress zip. Itachukua muda kidogo, ita compress hii zip. So inategemea na speed ya kompyuta yako, lakini ngoja tuipe time iweze kucompress then tuweze kuendelea hapo. Okay, sasa unaona tumeshamaliza kufanya kuzip file yetu hii hapa. Yep. Sasa ukishamaliza kuzip ile folder yako, au kama unatumia VS Code, labda unatumia VS Code, kodi zako zote zinakuwa kwenye folder, na nadhani you know that. So inakuwa kwenye folder. Baada ya kuzicompile ukapata zip file, ndio unakuja sasa kwenye ile directory ya, kwa mfano mimi natumia subdomain, kwa hiyo nitaweka kwenye directory ya subdomain. Lakini wewe kama ni mara yako ya kwanza, yani hauna subdomain yoyote, unaweka hiyo folder kwenye public underscore HTML. Then mimi nitakuja hapa nita upload sasa ile file ambayo tumeizip. Okay? Sasa nitakuja hapa nita select, okay, nitakuja hapa kwenye RodLine, nitakuja nitashuka hadi chini hapa, tutatafuta hii betternet zip.zip. Okay? Then nitaklik hapa, itaanza kuupload. Okay? Depending on your internet speed, ita take huo muda. Kwa hiyo unaipa time pia ku upload hapo. Yes, so ngoja tusubirie imalize. Kumbuka kusubscribe guys kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia kama utakuwa na maswali yoyote kuhusiana na web development specifically, nadhani you can check me, niulize basi, nitakujibu as soon as possible kwenye WhatsApp yangu, lakini pia kupitia hapa YouTube pamoja na Instagram, au kama una watch this video from TikTok. So hakuna kitu ambacho kitafeli. So let's give it some time iweze kumalizia, then tuweze kuendelea to the next phase. Okay, yeah. So hii faili unaona inakuwa ni GB, ni MB 400. It's not quite too long, so kubwa sana, kwa hiyo ndio maana ina upload saa haraka haraka. Yep, yeah. Yes. So now iko ready. Ikishakuwa ready, hakikisha ina turn to green, yani ibadilike rangi iwe green, hapo ndo inakuwa imemaliza. Ukibonyeza go back hapa sasa hivi haijawa green, basi itakuwa haijakamilika, kwa hiyo itakataa kufanya kazi. Kwa hiyo unasubiria kidogo mpaka hii ya blue iturn green, na ikiturn green basi faili yetu imeshakuwa uploaded na imeshakuwa processed successfully. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea to the next phase. So let's wait for it to complete. Kuna wengine wanafika hapa anabonyeza go back, then baadaye akiingia kwenye Cpanel pale kwenye files manager hapa haoni kitu, anajiuliza shida iko wapi, changamoto ni nini? Changamoto ni kwamba haijamaliza kuupload. Kwa hiyo hakikisha the way una upload unahakikisha kwanza kwamba inakaa hapa hadi mwisho. Okay? Ikikaa hadi mwisho basi hapo itakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo sometimes based on your internet, lakini pia na speed ya hosting yako, sometimes ina take some time kidogo. Kwa hiyo na hii faili ni kubwa kidogo ndio maana ina take time. Kama hapa tunaona ni MB 40, lakini tuki extract hii ni zaidi ya MB 121. Yep. So inakuwa design kama hiyo. Yeah, so now nadhani unaona kwamba imekamilisha, ime complete. So the next thing ni kwamba tutabonyeza go back, na tukibonyeza go back hapa kwenye directory yetu tutakuta ile zip file ambayo tumeupload. So ukishaiona hii zip file yako unaweza ka right click, utaona hapa extract. Umeona kuna hii button ya extract, so unaweza ka extract file kupitia hapa au unaweza uka select hii. Ukiangalia hapa unaona pia kuna extract, kwa hiyo unaweza ka extract kupitia hapa. Zote ni njia utakayoamua wewe. Kwangu mimi ngoja nitumie hii hapa, ambapo ni ku extract, unahakikisha kwamba hizo file unazi extract kwenye directory hii hapa. Kwa hiyo tunai extract, tunaipa time kidogo. Yeah, imeshamaliza ku extract. Kwa hiyo ikisha extract hii hapa hatuhitaji tena. Kwa hiyo unaweza ukaidelete lakini ukaiacha kwenye trash. Kwa hiyo nisipotiki hapa itakuwa kwenye trash. In case nataka kui replace nitai restore hapa kwenye, nitai restore pia itarudi hapa. Lakini sasa hizi faili zetu inabidi ziwe kwenye directory either public HTML kama unatumia domain yako, lakini kama unatumia subdomain yako kama hii movies.rodline.shop, iwe hizi files ziwe hapo. Kwa hiyo uta double tap hapa, then uta click hapa, kuna hii button ya select all, uta click hapa select all, ambapo utachagua kila kitu. Then hapa kuna button ya move, umeona? Kwa hiyo utabonyeza move, then utafuta hii folder hii, afu utabaki kwenye hii directory yetu ya subdomain slash, ndo tunakuja ku move file zetu zote hapa. Umeona? Kwa hiyo nikitembelea hapa sasa hivi nakuta hizi files. Yes, so now hapa kila kitu kiko fresh. Sasa hii inakuwa ni hatua ya kwanza. Okay, tumeupload kila kitu kimeenda vizuri. Tunakuja hatua ya pili sasa. Tunarudi tena kwenye Cpanel hapa. Cpanel hatua ya pili ni kwamba tunakuja kutengeneza database. Kwa hiyo kuna option ukija kwenye databases kuna PHP MyAdmin, kuna databases. Kwa hiyo hapa tutaclick manage by data, my database, tutengeneze database. Kwa hiyo hapa nitaipa jina, kwa mfano hii tuite YouTube. Okay, tuite YouTube, YouTube video. So nitaita hivyo create database. Tumesha create database. Okay. Then nita go back, nitakuja hapa chini, nitatengeneza user, database user. Okay? Nadhani utakuwa unafahamu kama unakuwa unataka kuinteract na database connection, unakuwa na database name, database username, password. So hizo ndo tunazitengenezea hapa za live environment. Kumbuka ile ilikuwa ni local, ile ambayo tume extract hapa, hii ilikuwa ni local. Kwa sisi tunatumia live. So kwenye live hapa nitakuja pia nitaita YouTube. Unaweza ukazipa majina sawa, hakuna shida. Password utaweka strong password yako, mimi nitaweka hii ya database. Hii itakuwa inasaidia in case mtu akitaka kufanya hacking ya system yako aweze kukosa password ambayo itamdirect kwenye database direct. Kwa hiyo ukishaweka password yako una create user. Ukishamaliza ku create user, nadhani hapo imekuwa poa. Okay, yes. So the next thing, utashuka huku chini tena mwisho utaona kwamba add user to the database. Wewe ukiwa umetengeneza mara ya kwanza utaona database hii hapa, user yuko hapa na database yuko hapa. Sasa mimi bahati mbaya ninazo database nyingi nyingi. Kwa hiyo nita select ambayo tumetengeneza ambayo ni user ya YouTube, lakini pia database ni YouTube na username ni YouTube. So nita click add. Nikiclick add itaniletea hizi privileges kwamba hizi ni za kusaidia kumanage what somebody can do with the database. Yaani zile kama CRUD operations zote kama zifanyike ndio taruhusu hapa. Kwa mfano alter, mtu aweze kubadilisha taarifa, aweze kucreate, aweze ku create new taarifa mpya, Aweze kufuta, aweze kuinsert, yep, hizi zote. Kwa hiyo uta click kwenye accept all privileges, then uta make changes. Umeona? Yes. Sasa hapa tukishamaliza kutengeneza database hii hapa, tutarudi sasa hapa kwenye hii file yetu, tutatafuta .environment file. Nadhani kama unatumia Laravel unafahamu kwamba database zote zinakuwa managed na environment. Database connections zinakuwa kwenye environment file. Okay? Sasa hapa sometimes unaona tumefika hapa database environment hatuioni. Kama hatuioni, ambacho tunakifanya sasa ni utakuja hapa kwenye setting, hapa setting hii, then utaklik hapa, utaona option hii hapa, then kuna hii option ya show hidden files, kwa sababu .environment file ni file ambazo ni sensitive, zina sensitive information, so sometimes zinakuwa hazionekani pale. So nitaklik show hidden files, then nita save, ita load, then ina maana hapa tukija, ina maana tutaona environment file. Okay, yes, let's check it out. Yeah, sasa nimeweka hivyo haijaja. Kwa nini haijaja? Hii ni issue ambayo inabidi uwe unaifahamu tena. Kwa mfano hapa haijaja. Nikiclick tena kwenye setting, nikaja kwenye environment hapa, show hidden files, tumeselect root, umeona document root, tumeselect hii rodline.shop. Kama wewe rodline.shop ndio umeweka ambao ni main domain itakuwa sawa. Lakini kumbuka mimi nimeweka kwenye subdomain. Kwa hiyo inabidi nije hapa nichague ile subdomain ya movies hii hapa, kwamba tunataka files ambazo ziko kwenye hii folder. Kwa hiyo nikiload tena, ina maana .environment file hapa inabidi tuione. Okay? Yep, sasa hapo umeona tumeenable pia directory lakini .environment file hatuioni. So sometimes ukikutana na changamoto kama hii unaweza ukatumia hii search. Umeona hapa juu kwenye Cpanel kuna hii search, unaweza uka search ukaandika .environment .env, itakuletea hii ngoma iko wapi, itakuletea hii directory iko wapi. Kwa tukisearch hii ina maana ita load, then itatuambia kwamba kupitia hii directory yetu hiyo environment file iko wapi. Sasa umeona ipo kwenye folder ambayo inaitwa bethanet.environment hii hapa. Kwa hiyo tumeshaipata. So nitakuja kwenye hii folder hii bethanet 4, then nitaona e.environment, then nita click hapa edit, then utabonyeza edit, then italeta sasa hizo environment credentials ambazo ni za kuconnect na database. Umeona inaleta design kama hii. Sisi ambacho tutafanyia kazi hapa, tutadili na hizi database connection hii hapa, hii. Umeona hii hapa database connection, ambapo sisi ambacho tutaweka ni database, username na password ambazo tumecreate. Kama unakumbuka ni hizi hapa. Kwa database ni hii hapa, lakini na username ni hii hapa. Kwa hiyo nitakuja nitacopy hiyo, nitakuja hapa kwenye environment, kwenye database, baada ya kuweka hii bithnet nitaweka ambayo tumecreate ya online server hii hapa. Lakini pia na username kama unakumbuka zinafanana. Kwa hiyo tutakuja tutapaste tena username na password ambayo nimecreate. Kwa hiyo nitaweka password ambayo nimecreate, okay? Yep. Haya, sasa tukishamaliza hivyo, hii db host 1.127.0.0.1 ni sawa na localhost. Kwa sometimes utakuta umeandika localhost au umeandika hii port, iko sawa. Then tuta save database connection yetu hapa. Then tukishamaliza kusave database connection yetu, tukakisha iko fresh. Okay. Kinachobaki sasa tunarudi tena kwenye database huku tulisha save hapa kama unakumbuka. Then tutakuja sasa tena kwenye PHP MyAdmin kuupload SQL file ya database. Kwa mfano sasa hivi tukiangalia hii bado haisomi, bado haifanyi kazi. Umeona, kwa sababu hamna database. Kila kitu kiko vizuri lakini database hakuna. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye databases kuna PHP MyAdmin, nita click hapa PHP MyAdmin. Kama unatumia local na live server zote zinafanana. Ya, utaona design kama hii. Sasa hapa utakuja utachagua database ambayo umecreate wewe. Umeona? Kwa mfano sisi tumecreate hii ya YouTube. Kwa hiyo nita click hii database, then ndio inakuwa active hapa. Umeona? Hapa inakuwa active hii hapa. Kama iko active basi tutakuja ku import SQL file. Kuona click hapo import, Then unakuja hapa unachagua type, choose file. Kwa mimi nitaclick hapa, itatupeleka tena kwenye Cpanel. Sasa kwenye hii file ambayo tuli compress muda ule, hapa chini humu ndani kuna hii biznet.in.sql. Sasa nachukua hii folder ya SQL hii hapa, then tunai-upload hapo. Umeona? Kwa hiyo nitakuja hapa, na kisha hapa ni SQL, then nina import hapa. So pia inachukua muda kidogo, yeah, file zimekuwa imported successfully. Kwa hiyo kama zimeshakuwa imported successfully, tunaweza tukatest system yetu hapa. Okay, bado inasumbua. Kwanza tukaangalia hapa database connection iko sawa. Hii folder ya environment kukaa hapa sijaipenda hii. Kwa tuchukue hii data, hii environment hii tuimove na yenyewe ikae kwenye directory yetu badala ya kwenye hii folder, kwa sababu hapo ina confuse. Ikae kwenye hiyo directory, then tu test kurun hii project. Okay. Yep, naona bado. Okay, let's check it out. Okay, environment file iko sawa. Yep. Sasa hapa ukifika hapa kama kodi hazina shida yoyote, basi ina maana ukirefresh hapa kwenye URL basi inabidi ifanye kazi. Sasa naona hizi kodi zetu bado kama zina changamoto fulani, lakini pia umeona tulivyo import database, pia kila kitu kimekaa fresh, japo kwenye database hamna kitu chochote, hamna taarifa yoyote kwenye database, ni just tables tu. Yep. Kwa hiyo inakuwa design kama hiyo, na hapo unakuwa umesha host faili yako ya Laravel. Unakuwa umesha host file yako Laravel. Na kama una host pia PHP utafuata hivyo hivyo PHP. Lakini ukifika sehemu ya kuconfigure database, unaingia kwenye database configuration file ya PHP, ndio unafanya hizo configuration ambazo tumeziona hapo. Then ukishamaliza hapo, nadhani kila kitu kinakuwa fresh, tunasema kila kitu kinakuwa poa sana. Kwa hiyo jaribu na wewe uniambie, je, umeishia wapi? Ambapo utaishia, comment in the comment section below uniambie changamoto nini. Lakini kama hakuna changamoto yoyote kwenye kodi yako, hakuna changamoto yoyote kwenye database, hakuna changamoto yoyote kwenye hosting directories, nadhani hiki kitu hii nani ya kazi hii inabidi ifanye kazi. Lakini sasa mbeleni nitazungumzia jinsi ya kuupload kwa kutumia FTP account, jinsi ya ku access servers kwa kutumia FTP account, lakini pia jinsi gani tunaweza tuka deploy kwa kutumia Git version control, tukaendelea kumonitor na kufanya kazi kupitia kwenye hiyo hiyo hosting yetu, na tuweze kuwa tunatengeneza hapa, tukipush hapa kwa kutumia Git, tukipush code zetu kwa kutumia GitHub, basi ziweze kuwa reflected direct kwenye Cpanel. Naitwa RodLine, tembelea rodlinehost.com uweze kununua domain yako na hosting, uweze kuhost sasa na uweze kuenjoy. Sisi RodLine tunasema life is good. Thank you for watching.